Naitwa Joseph Chacha Kitonga, na miaka 44. Kazi hii inaishi hapa hapa mjini pale National, lakini zamani nilikuwa naishi Chamoto. Kwa sasa hivi nafanyia kazi yangu hapa, na kazi yangu sasa hapa Mugumu nina miaka 3, na kikundi chetu tuko zaidi ya watu 12 ambao tunashiriki, tunakata magogo, tunachana, hivyo tunapata ka kipato kidogo kanakopatikana. Lakini hii kazi tumeipenda kwa sababu inatusaidia mahitaji madogo madogo kwenye familia zetu. Lakini changamoto ipo kuiendesha, maana muda mwingine pesa inakosa, hatuna mtaji unaotosha. Inabidi simame kama hivi sasa hivi tunakimbia kimbia ili tuweze kusimama na kuweza tena kuanza moja, lakini kinachotusumbua zaidi ni mtaji. Wafanya kazi wenyewe wapo, tunawapata, tunawalipa vizuri, ila shida ni mtaji tu ndio unaotusumbua, ndio changamoto yetu. Kijijini huko tunatafuta kwenye miji, kwa mfano kama mtu tunatoa Kisangura, tunatoa Kibeo, tunatoa Koreri, yani sehemu mbalimbali, tunatoa sehemu za huku yani huko Korotonga huko. Sasa tunapoenda kule tunaupata mti, tunaununua kwa makubaliano, tunaukata kwa pesa. Kisha maliza kukata, tunasafisha kwa kutumia gari kwa pesa, tunauleta hapa. Hapa hivi gogo tunalisogeza, linakuja hapa kwa kushirikiana watu watano, sita, wanne, tunaisogeza hapa kwenye kiwanda, tunasaidiana, tunasukuma, tunalikaliza hapo juu. Basi tukishakaliza hapo juu, tunabaki watu wawili, mmoja anapanda juu, mmoja anakaa chini, ndio tunatoa ubao.
Kwa staili gani? Yaani ukishapanda juu unatoka.
Yani unachukua msumeno, mnavutana yani. Mwingine yuko juu ameshika msumeno na mwingine ameshika msumeno. Yani huo msumeno mmoja tu mrefu. Labda tulete muone.
Mnatumia muda gani?
Inategemeana kwa sababu hapo mafuta yako ni damu au chakula. Kwa hiyo unapiga, tunaweza tukamaliza hata masaa 3 au 4. Hatujamaliza ndio tunalimaliza hilo gogo. Yaani mizimburu matare, kuna mijakaranda, kuna hii wanaita migariveria. Ndio tunayo wateja wanaipenda sana hiyo miti kwa sababu ya kutengenezea vitanda, meza, kabati. Inategemeana. Tunaweza tukakata 5, 6, tunaweza tukakata 3 kulingana na watu jinsi walivyo siku hiyo walivyoamka. Unajua hii kazi ni ya kutumia damu na nguvu. Sasa kuna siku zingine mtu wanaamka wamechoka. Unaweza akachana pisi 20 akaziacha. Kila wote wachane mbao 10, hapana. Ina maana kila mmoja 10 10 zinakuwa 30 au zikazidi hapo. Kuuza inategemeana, kuna mbao za futi 4, mbao za futi 6, futi 8, kuna futi 10 pia kama hili ambalo liko hapo ni futi 10. Kwa hiyo futi 10 kama hilo hapo tunaliuza shilingi 8,000 au 7,000. Kuna futi 8 ambayo tunauza 6,000 au 5,500. Ni makubaliano na mteja. Kwa hiyo futi 6 ambazo ni mifumbati zaidi wanatengenezea vitanda huwa ni kwa ajili ya mifumbati ya vitanda. Ina maana ni 4,000. Haya, kuna futi 4 ambazo ni 2,000, 2,500. Yaani wateja wanaopenda sana ni wa furniture ambao wanatengeneza vitanda, madirisha, milango, mameza, makabati. Hao ndio wateja wetu zaidi. Inakuwa kwenye bei. Yaani bei unakuwa umenunua miti kwa gharama, umeikata kwa gharama, umesafisha kwa gharama, umeleta mpaka hapo, umechania kwa gharama. Sasa bei unayopanga kwa angalau na wewe upate kula pale, unakuta mteja anakataa. Ina maana ubao unauza 4,000, anataka anunue 3,000 au 3,500. Ndio changamoto tunayoipata. Mtaji ndio unaleta shida. Yaani kama mtaji, nikipata mtaji, tukipata mtaji huo utaweza kutuwezesha sana, kwa sababu mzigo ukija kwa wingi, hata kama ukipata kale ka faida kadogo, angalau kanakizi mahitaji japo yasiishe. Sisi tuliosajili ofisi tuko watatu. Kwenye usajili wa ofisi tuko watatu. Sasa Kuna wengine ambao wanakuja kutafuta kazi ambao tunao pia na wenyewe wako nyuma yetu, lakini ni wenzetu. Ila sasa tunapoenda kule lazima muonekane wawili au watatu, lakini ofisi yetu ni kubwa. Sisi tumelichukulia kwamba huwa tunawashauri hata wale ambapo tunapokuwa tunaenda kukata miti kule, tunawaambia jamani, jitahidini, kwa sababu msipopanda miti hii na sisi hatutakula hapa mjini, maana ndio tunategemea wengi. Alafu tunafuata utaratibu kama mwenye mti jinsi anavyotuuzia ndivyo tunavyofanya. Endapo kama tungepata bahati ya kupata mashine, mimi mawazo yangu huwa yananirusha mbali sana, japo kinacholeta shida ni mtaji, kwa sababu mimi mwenyewe huwa nawaza kwamba ningekuwa na reso, tungepata reso hapa, ina maana kazi tungeifanya vizuri. Maana reso yenyewe ni ya kuseti tu, mbao zinakuta tunazalisha mbao kwa wingi, unaona. Lakini kwa sababu hatuna uwezo, ndio maana tunatumia misumeno midogo.
Kwa majina naitwa Daniel John, mimi ni mkazi wa sehemu hii, na hapa na wateja wetu wengi ni wale wa furniture, lakini nje ya hapo tuna maforero ambayo yanazalishwa kupitia kiwanda hichi, na maforero hayo kazi yake kubwa sana, wengi wanachukua kwa ajili ya kutumia kwenye majiko ya mkaa haya, wanawashia, wengine wanachukua kwa ajili ya kutumia kuwekea kuku, kutagia, wengine wanachukua kama rutuba mbolea, na wengine wanachukua kwa ajili ya kuchomea matofali vile vile. Na hayo ndiyo kazi yake kuu inayopatikana kwenye maforero hayo. Napata kunajikimu na familia, napata mahitaji hapa ya kujikimu familia, ndio faida nayoipata, inaniwezesha kuishi bila kusumbuka, na ndio sehemu ambayo napata kama ujasiriamali na kuwa mtu ambaye ni mtulivu. Ile ambayo ningepata tamaa ya kukimbia labda kwenda kurukaruka na vitu vya watu, hii ndio sehemu ambayo inanipa riziki na ndio inayoniwezesha kuishi.